Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media. Naitwa Presenter Nilan ama Dr. Benny, na siku ya leo tuko na stories ambazo ni moto sana za president wa Burkina Faso ambaye anajulikana kama Ibrahim Traore. Na Ibrahim Traore ameweza kuwashangaza watu wengi, manake amekuja na style fulani kama ya Muammar Gaddafi, na amekuwa anafaitia sana unity ya Afrika na watu kukua wako na unity kwenye nchi ama kwenye continent ya Afrika, watu washikane na wasikue wanafollow mambo ya West Africa. Na kitu moja Traore amekuwa akisema watu wanafaa wakuwe na amani, na pia amekuwa akiweka nchi yake kwenye kipaumbele, akisema watu hawafai kupigana, watu wanafaa kukuwa na amani pale Burkina Faso. Mojawapo ya vitu ambazo Traore ameweza kufanya pale Burkina Faso ni kutengeneza company, viwanda. Ameweza kutengeneza viwanda mingi pale Burkina Faso na ku make sure watu wanaweza kupendana pale. Ibrahim Traore aliweza kuchukua uongozi akiwa na miaka 34, ambayo pia Thomas Sankara ambaye alikuwa ni president wa Burkina Faso kipindi fulani, na ni yeye aliweza kutawala akiwa upande wakati Burkina Faso inaitwa Upper Volta, na akatawala hiyo upande, na wakati alibadilisha ile nchi ikakuwa Burkina Faso, ambaye ni jamaa anajulikana kama Thomas Sankara, na wakati alibadilisha akakuwa ameongoza vizuri, but baadaye alikuja akauliwa na president alikuwa anajulikana kama Blaise Compaore, na Blaise Compaore alitumika kumassassinate Thomas Sankara na akapigwa risasi na akaweza kuaga. Between Thomas Sankara na Ibrahim Traore wako na kitu moja in common, waliweza kuchukua urais at the same age ya 34, na pia waliweza kunyakua cha nguvu wakakuwa rais. Though Ibrahim Traore na Thomas Sankara ni watu ambao wamependwa sana na wako na kitu moja in common, wamependwa sana sana. Na kwa sasa hivi tunamuona Ibrahim Traore jinsi ambao Afrika akiguzwa, unapata Afrika mzima inaweza kumsupport na kukuja inasema sana wao afai kuguzwa, ambapo hapo awali tulikuwa tumepata Gaddafi alikuwa anapigania mambo the same kama Ibrahim Traore, but hatukuona Gaddafi watu wakiweza kumsupport sana, manake watu kwa sasa hivi wameweza kuamuka sana na kujua the West Side wanakuanga na mambo mingi huwa ina happen, unapata wanasema mtu ni gaidi ama ni jambazi fulani, ni dictator fulani, ndio maana wanaweza kumuondoa. But this time Africa iko na unity na watu wameamka, watu wamekuwa wengine mpaka wanafanya maandamano. Though pia Africa kuna mapresident ambao wamekuwa silent, unapata wamenyamaza kwa hili swala la Ibrahim Traore, na mambo pia inazidi kuendelea vizuri vizuri sana, manake Ibrahim ako na msimamo, na tumeona juzi juzi anasema watu wamekuwa wakiishi na uoga sana hapa Afrika. Wanasema fulani fulani Thomas Sankara aliongoza kwa hii uongozi, ako wapi? Muammar Gaddafi aliongoza kwa hii style, ako wapi? Na yeye pia wanasema pia wanaongoza na hii style pia yeye unapata wanasema atakuja kuondolewa, but yeye halive kwa uoga. USA General Langley alikuwa anamuaccuse Ibrahim Traore akisema Ibrahim Traore amekuwa na corruption sana pale Burkina Faso, na Afrika wakaweza kuraise concern sana, wanasema blacks wanatumika kuwaua blacks wenzao, na wamemuon sana General Langley wasijaribu kumguza Ibrahim Traore, huku wengine wanasema spirit ya Captain Thomas Sankara imerudi kwa Captain Ibrahim Traore. Type maoni yako kwenye comment section, tuambie Ibrahim Traore, kulingana na wewe, unaona ni leader mwenye ni sahihi, ni leader ambaye anastahili kukua kwenye Burkina Faso kama rais wa Burkina Faso, ama kulingana na General wa USA kwa venye anasema General Langley akisema Ibrahim Traore ni mtu corrupt? Utuambie hapo kwenye comment section maoni yako, na subscribe, like, comment and share. Na mafans wa Black Mind Production tunawashukuru sana kwa kuzidi kusupport kwenye channel yetu ya Black Mind Production Media. Naitwa presenter Nilan ama Dr. Benny. Black Mind Production Media, great in greatness.